Kamati hiyo ya usalama ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani ilipita maeneo mbalimbali mita 500 kabla ya kuingia ndani ya pori ya hifadhi ya Uyumbu na kukuta ufyekaji misitu holela
Alama iko ya huu mti ulioko.
ndani ya pori hilo la Uyumbu. Pia kamati ikawakuta wafugaji wa nyuki.
Bwana, hiyo habari ya uwindaji, mkuu wa kambi ndio alikuwa na kazi hiyo. Mkuu wa kambi sisi alitukabisha yeye. Sasa mkuu wa kambi ndio anakaribisha majangili.
Sasa mzee wangu, mkiondolewa hapa mtalalamika? Mkiondolewa hapa mtalalamika?
Tuamikaje mzee wangu?
Hamtaweza kulalamika. Kwa sababu gani? Mmepata nafasi vizuri, lakini mmeichezea. Mmeingia kwenye biashara ya kuwinda wanyamapori, hamna vibali. Lakini pia nadhani labda hata kutengeneza mkaa hatujui, sijui kama mnachoma na mkaa au nini hapa wachomi eh.
Mkaa hapa wachomi.
Lakini tunachosema ukiingia kama mrina asali ubaki mrina asali. Ukitaka kazi ya kuwinda ina vibali vyake, ukichanganya ndio hiyo unapata matatizo.
Uongozi wa kampuni ya uwindaji African Buffalo Safaris Trackers ABUSAT umekuwa na wasiwasi juu ya vitendo hivyo vya ujangili na kasi ya uvamizi wa eneo la kingo za kuingia ndani ya hifadhi ya wanyamapori Uyumbu. Mkurugenzi wa kampuni hiyo ya ABUSAT Hilal Sudi Ahmed ameieleza kamati hiyo.
Wavamizi ni wageni, wamekuja wamewanunua watu, au sio bwana, na wamenunua management hizo na wamevuruga na rasilimali iliyoko pale ya wanyama ambao kama sebo, korongo, wanyama wadogo wadogo kwenye mpaka walikuwa wamejaa, sasa hivi wametoweka.
Matokeo yake majangili wametumia vivuli hivyo kufanya shughuli zao kuwa rasmi na kutupa changamoto kubwa sana, hasa milio ya risasi inaposikika usiku tukiwa tumelala na wageni, jambo ambalo huwa linaleta mtafaruku kwa wageni ambao wamekuja kutuliza akili zao na wamelipia pesa nyingi sana na kuona kwamba amani ndio jambo linalowalinda na si vinginevyo.
Kwa upande wake, uongozi wa jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori Uyumbu imedai kuwa kuna haja ya kuongeza kasi ya doria ndani ya hifadhi hiyo ili kukabiliana na vitendo vya uhalifu.
Jumuiya imepewa silaha mbili na kampuni ya ABUSAT aina ya shotgun, na tunaomba kamati za ulinzi na usalama wilaya na mkoa kutupa kibali cha kuongeza silaha nyingine tena ili kuimarisha ulinzi wa rasilimali zetu.
Hata hivyo, kamati ya usalama mkoa wa Tabora inatarajia kuandaa mpango wa kutumia vyombo vya usalama kuwakabili majangili ambao wanaendelea kuvamia na kuhatarisha wanyamapori ndani ya hifadhi hiyo ya Uyumbu. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.